Yaani kweli mwanangu, wewe kweli unampenda kwa dhati. Yaani wachache sana walivyoweza kumbeba. Yaani mahaba ni uwe kigaragaza kichafua. Hebu njoo hapa, hebu njoo mara moja. Hivi wewe una akili timamu? Yaani kukaa kucheka cheka tu kama nteze vile.
Hivi bro, kwani zinakuingia wewe? Nakuuliza zinakuingia?
Mimi sina akili timamu mwanangu.
Yaani haiwezekani mimi nikiwa na furaha zangu eti nisicheke kwa sababu ya mtu fulani. We nani?
Yaani wewe ulika wana maana gani mimi kupita hapa? Mimi nakuangalia tu. Mimi nakuangalia ulika wanacheka cheka, yaani kicheko cha dharau.
Sasa dharau ya nini baba?
Wewe wezekani muda wote cheka cheka tu.
Kwani wewe mbona unapenda matatizo? Asubuhi asubuhi mikelele ya nini?
Bora tu umwambie wewe.
Huyu ana tofauti gani na mchawi? Yeye kufuatilia mambo ya watu. Umeona alikileta dharau hapa.
Ase bro. Bro, nitakufanya mifanyo ambayo hujawahi kufanywa ndugu yangu.
Mimi kwanza umeona alika wanasema
Wewe unapenda paniki, kwa nini mikelele asubuhi asubuhi yote hii?
sio swala la kupanikiana na mbiaje atanifanya.
Asa hapo kakosea nini? Mtu anapita unaanza kumuitaita unabwata, unabwata nini sasa?
Wewe umesema utanifanya, mimi nitakufanyizia.
Nani unamfanyizia?
Wewe unaambia mimi utanifanya?
Unamfanyizia nani?
Mimi nakufanyizia wewe.
Unaweza? Unaweza?
Ndio naweza. Sikiliza nakwambie, wewe umelianzisha, mimi nalimalizia.
Lipi hilo?
Hilo hilo lilolianzisha.
Wenda wewe.
Una tofauti gani na mchawi wewe?
Wewe nini wewe?
Yaani kukaa kufuatilia mambo ya watu tu.
Hebu acha mikelele, twende ndani.
Ushindwa kujenga, kukaa kuangalia mambo ya watu tu. Baadaye nacheka cheka kama chizi kaona jalala jipya. Dharau. Naona nitakia kitu gani? Hata tafuta mtu
Wifi, wifi,
Abe.
samahani nakuomba mara moja.
Vipi?
Mbona kaka amekaa pale? Anaonekana hayuko sawa. Vipi, kuna shida?
Ni kweli kuna shida, ila mimi nitazungumza naye. Wewe rudi ndani.
Sawa.
Sawa. Mume wangu, hivi utawaza mpaka lini? Eh? Huoni kama hili tatizo unalipa nafasi kubwa kiasi hicho?
Hivi unadhani hata mimi napenda kuwaza? Basi tu najikuta.
Ishu mimi ninachofia wewe kwako ni maradhi. Utajitengenezea maradhi ambayo utashindwa hata kuyatibu.
Habari yako shemeji?
Salama mzima.
Yaani salama tu.
Karibu.
Asante. Huyu mumeo nimemkuta.
Hapana, umemkosa, hayupo.
Ametoka?
Kaenda kijijini kufuata dawa zake. Ila kesho asubuhi au jioni anaweza kurudi.
Ah. Ila hata kuna watu wana bahati shemeji.
Bahati.
Yaani si watu wanachunguza mambo ya watu. Yaani kuna mtu nilitaka leo nifanye mfano wa kuigwa. Nilikuwa nataka nikute mmeo. Yaani kuna mtu nilikuwa nataka nimfanyie kipofu asije akaona maisha yake yote.
Shemeji, nani huyo tena?
Ngoja nikwambie kilichotukuta.
Yaani wewe kama ulikijua wewe. Nina wifu yako ule ndogo ndogo ule nteke nteke. Mtoto kanipenda kweli na mimi nimempenda. Yaani kama ni India mapenzi ya Sharukwani shemeji. Sasa mimi nilikitoka bafuni kuoga, mtoto kanibeba mgongoni. Sasa kuna mtu yani kutumbua macho tu kuangalia mambo ya watu. Ana tofauti gani sasa na mchawi? Yule si mchawi yule.
Mchawi kweli.
Hii hali ipo kwa kila mwanadamu. Haya ni mapito tu, yatapita. Usipe nafasi kiasi hicho.
Sawa. Mimi nataka nitoke niende kwa rafiki yangu mara moja Roja. Kuna jambo nataka nikajaribu kushauriana naye. Sawa, kwa hiyo natoka alafu narudi muda sio mrefu.
Basi sawa. Kuwa makini.
Hamna shida.
Sasa mimi tabia nataka nikomeshe. Ana bahati. Ila hata hivyo haijaishia hapa. Yule mimi nitanitafuta. Yaani kama mwana kulipata, mwana kulinitafuta. Sasa mimi nakwenda. Yaani mtu yupo yupo tu aeleweki. Yaani kama bunduki vile. Yaani upande chuma upande mbao. Yupo yupo tu. Ana tofauti gani na mchawi huyo mtu shemeji?
Hana tofauti kwa kweli.
Sasa mimi alijaishia hapa. Hii ni trailer tu, movie linakuja. Yaani ile movie lenyewe linakuja. Mimi nakwenda.
Haya shemu, karibu.
Asante, nitarudi.
Haya.
Yaani mtu kukaa kuangalia mambo ya watu kutolea macho tu. Ulikikaa nyumba za kupanga unashindwa kufanya kazi ujenge nyumba yako, unakaa kuchunguza mambo ya watu tu. Baadaye unakufa masikini, unalalamikia watu wamekuloga. Si upumbavu. Yaani huyo mimi alijaishia hapa. Mimi nitamtafuta iwe siku iwe mchana. Yaani iwe kwa bunduki au kwa chai, mimi nitamtafuta.
Bwana Roja.
Ndio.
Kweli imefika kipindi nimeelewa ni kwa nini watu wanamwaga kujiua. Yaani imefika kipindi natamani nijiue nikakae na mimi mbele za haki. Mwanaume toka nimetumbuliwa sina kazi. Nyumba hiyo nadaiwa kodi na mdogo wangu natakiwa nimsomeshe chuo. Hebu niambie naishije? Yaani hapo nyewe naishi kwa kubangaiza bangaiza, nauza vitu vyangu vya ndani kidogo kidogo na mke wangu bado hajajua. Na hisi kama atakuja kushtuka kuna vitu vinapungua.
Kaka. Mbona umefika mbali sana? Eh? Yaani sasa hivi umefikia hatua mpaka ya kuuza vitu vya ndani. Labda nikukumbushe kitu. Kitu kingine nataka utoe ile kauli ya kusema kwamba unatamani kujitoa katika hii dunia. Eh? Unatamani kuondoka kwenye huu ulimwengu. Mimi sioni sababu ya wewe kukata tamaa kwa namna hiyo. Wakati bado una nafasi kubwa ya kuwa wewe, bado una nafasi kubwa ya kupata fedha. Eh? Ndugu yangu Bwana WANDINDI, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Najua tumesaidiana vitu vingi sana kiukweli. Kukata tamaa kwako sio suluhu ya kusaidia familia yako. Unapokata tamaa ni sawa tayari umeshamkaribisha shetani akutawale katika maisha yako. Labda nikwambie kitu kimoja. WANDINDI, wewe bado una advantage. Kwa nini usirudi kwenye kazi yako ya zamani? Kazi yako ya uigizaji. Eh? Una uwezo wa kujipatia fedha.
Umeniitia nini asubuhi asubuhi? Rafiki yangu. Mwezi hapa nilipo hata sielewi yani. Nahisi nina ujauzito.
Ujauzito?
Ndiyo. Maana kwa hizi dalili ninazoziona, sipo sawa kabisa. Maana kuna vitu nilikuwa napenda kula, sasa hivi ni kila naenda kutapika. Najisikia vibaya muda wote. Yaani hata sielewi nifanyeje.
Alafu ujauzito wenyewe ni wa nani?
Mwenye ujauzito yupo. Na kila nikimfikishia mwenzangu ananikwepa. Ananiambia hanitambui. Kwa hapa nataka nikajibu hata kuongea na rafiki yake. Labda ataenda kuongea naye atamsikiliza.
Vipi sasa kuhusu chuo?
Wewe acha.
Yaani hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa. Maana saa yaliyotokea nitafanyaje? Afu kingine hata kaka mwenyewe hajui wala wifi. Yaani hamna yote niliyemwambia.
Kwa nikwambie kitu, wewe hujaelewa. Hauelewi hili soko la sasa hivi. Unajua zamani tulikuwa naigiza, lazima upite kwenye kikundi au upite chuo cha sanaa ndio unaweza kuwa mwigizaji. Lakini sasa hivi kama wewe ni mwanamuziki umeitwa njoo. Mwanamitindo umeitwa njoo. Mjomba wa director sijui nani wa director njoo unacheza. Wenye vipaji kabisa sasa hivi hakuna.
Bado na advantage. Pamoja na yote, bado na nafasi kubwa sana ya kuwa wewe tena. Unajua sasa hivi unaweza ukafanya vitu vyako na ukatumbukiza YouTube, ukaweka Instagram huko, sijui Twitter, lakini pia huku TikTok. Watu wapo wametoka kwa sababu ya hichi. Sasa hivi sasa tumeingia kwenye utandawazi. Dunia ipo katika mkono wenyewe, watoto wa siku hizi wanasema dunia iko wapi? Kwenye mkono. Bado una advantage ya kupata fedha sasa. Kabisa nakwambia. Mimi nikushauri jambo ndugu yangu. Kama kuna uwezekano, fanya njia yoyote ama namna yoyote ili uweze kurudi kwenye kazi yako ya zamani. Mimi ninavyokuangalia na ninavyojua kwa uweledi wako, una uwezo wa kufika mbali na ukarudi tena kama ulivyokuwa mwanzo. Sawa?
Sawa.
Ondoa shaka. Kwenye hili mimi nitasimama, pia tutakuwa bega kwa bega.
Yeah.
Ondoa shaka.
Kaka, Mungu akuweke. Mungu akuweke. Yaani sasa hivi mimi nimekaa toka usiku sijapata usingizi, nimekaa ndani. Nimeamka asubuhi nimekaa zangu kwenye, yani nawaza, lakini Mungu akaniambia hebu toka tembea. Nikagundua kweli mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Nimepata kitu kutoka kwako. Roja. Sijaja hivi hivi. Nimeondoka na kitu. Nakwambia hivi.
Ndio.
Najiandaa kuigiza.
Basi sawa. Fanyia kazi ndugu yangu.
Naigiza pumbavu.
Sasa yangu, unafikiri naweza kusaidiaje? Maana naona umeshaharibu. Mbaya zaidi akigundua kakako unafikiri itakuwaje? Si unamfahamu alivyo lakini.
Wifi usiseme hivyo. Maana wewe ndo mtu wangu wa karibu. Sasa ishatokea mimi nifanyaje? Naomba unisaidie.
Kuna jambo moja ambalo unajisahau. Kumbuka umekuja kusoma huku ujue. Niliongea na wewe toka mwanzo, wifi yangu tulia, ufuate kilichokuleta huku. Wewe umekuja hapa kwa ajili ya masomo tu na sio mambo mengine. Nilijaribu mara ngapi kuzungumza na wewe? Hukutaka kunielewa. Sasa leo yametokea haya. Unafikiri mimi nakusaidia nini? Mimi sina hata msaada wote wifi yangu. Na kingine, mwenye huo ujauzito ana taarifa?
Sijampa taarifa yoyote bado.
Karibu.
Nimesikia mambo yote ambayo mnazungumza humu ndani. Kwa hiyo umeamua sasa mimi kunivua nguo, si ndio?
Kaka naomba unisamee.
Hivi hapa wewe umekuja kusoma au umefuata wanaume? Unajua mimi wakati gani napitia hapa? Mshenzi nini? Mimi nakuleta hapa, nahangaika kutoa hela zangu, napambana na kusomesha mpuuzi alafu unaenda kuhangaika hangaika hapa unaletea matumbo hapa. Eh? Alafu unaongea naye kiurafiki, upumbavu, ubweke, unaongea naye hivi. Sasa eti akijua kaka, akijua ushenzi mtupu. Mimi nilitegemea wewe utaanza kumchakaza huyu kabla mimi sijafika hapa. Hamna kitu. Sasa amka. Nataka ukanionyeshe huyu aliyekupa huo ujauzito.
Hapana kaka.
Hapana kaka, mwana Isaya mtoka pabaya, wewe mpumbavu. Ah, twende.
Nitakuchakaza sasa hivi. Habari ya sasa hizi kaka.
Salama tu, karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Anaitwa nani?
Chidu.
Chidu. Unamfahamu mtu anaitwa Chidu?
Ndio, Chidu ndio hapa nakaa na mimi ndio mjomba wake. Kwani kuna tatizo?
Namuomba.
We Chidu we.
Kaka, Chidu mwenyewe ndio yule pale.
Yaani njoo, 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 njoo.
Yaani kiongozi, kuna tatizo?
Yaani mimi napambana huko natafuta pesa ya kumsomesha mdogo wangu. Alafu wewe unaona rahisi tu unamjaza mimba, si ndio?
Hapana, huyu ni rafiki yangu. Pia ninasoma naye.
Alafu unaongea unatabasamu. Hapana, huyu mbona ni rafiki yangu? Mshenzi nini?
Wewe usijitetee mjomba wangu, mimi nakujua.
Anko, mimi huyu ni rafiki yangu.
Mimi nishakujua ushaharibu tayari. Hivi mimi nakuuliza swali moja. Wewe ulika unaenda kusomea kumpa mtoto ujauzito au umeenda shule? Wewe uache ujinga. Wewe ushindwa kwenda kuangalia makurubembe wenzako kule. Kudili na watoto wa shule. Waswahili husema, yaani mtoto nyoka zile fimbo alizotumiwa kuchapwa, uchapwa sawa na mama yake, hasa jela na kuhusu.
Naomba unisikilize vizuri. Unajua mimi nagharamika shilingi ngapi kuhusu huyu?
Ndugu yangu.
Unaweza kurudisha gharama hizi?
Kweli mimi ndi mjomba wake. Kweli kwa kweli kwenye gharama hilo sio uongo. Yaani kitabu jalada la nde jo la tafsiria ndani, kweli uwezo hatuna. Mimi naomba, ndio maana nimetangia mwanzo nikakwambia kaa ndugu yangu tuzungumze. Wewe nenda ukaniletee sindano ndani. Ndugu yangu kaa tuyaongee.
Yaani wewe unataka kuongea na mimi, si ndio? Yaani upumbavu mlioufanya, alafu wewe unataka kuongea na mimi nini?
Yaani sisi
Kaka, msikilize tu.
We.
yaani kinachomata mimi na wewe tukizungumza ndo sawa. Sasa ukilalamika kweli. Sasa mimi nimemwagiza huyu anko wangu aniletee sindano. Sindano kwa kwetu ina mila kubwa sana ndugu yangu. Sasa tukae tuzungumze.
Kaka, msikilize tu.
Sio kwa ubaya ndugu yangu, wewe kaa tusikilize. Yaani sisi wa Makonde tuna mila zetu na utaratibu wetu. Yaani uuzi na sindano. Shika uuzi. Sasa unaogopa nini wewe? Shika uzi. Hii sindano likiona hii. Sasa toa uzi kidogo utunge kwenye sindano hapa. Alafu mimi nitakuelekeza manake nini kufanya hivi. Yakaona kama utoto lakini na maana kubwa sana kufanya hivi. Haya, ulete uzi tayari sasa. Wewe tunga. Tunga ile sio tunga nyimbo.
Mbona kuepesha?
Manangu hii. Huyo ndogo wako angekwepesha kwa huyu mjomba wangu asingepata mimba huyu.